Tano.
Kuna la kuendelea kuzungumza?
Matokeo haya yanawapa nguvu kiasi gani?
Sio kutupa nguvu, yanatupa jeuri kiasi gani? Kwa sababu sisi ndio watu pekee wenye jeuri duniani kote. Mashabiki wa Yanga ndio mashabiki wenye jeuri kuliko shabiki yoyote yule unayemfahamu.
Performance ya Sure Boy leo kapewa nafasi kaonesha. Tia neno kidogo kwa performance ya Sure Boy.
Kwa Yanga mimi nafikiri kwa ilivyo Gamondi, hata akisema ananipanga mimi kuwa mchezaji kwenye mechi fulani, inawezekana nikaperform vizuri kwa sababu chini ya uongozi wake Gamondi. Lakini pia unapomzungumzia Sure Boy, Sure Boy ni mchezaji. Sure Boy ni mtu na nusu, ni maestro yule. Kwa hiyo anapokuwepo Sure Boy ni lazima uamini kabisa kwamba kuna kitu kinafanyika.
Leo Gamondi kabadilika sehemu gani? Maanake watu wengi sana walikuwa wanasema Gamondi anaingia kwenye mfumo wa makocha pinzani. Leo kabadilika sehemu gani mpaka kupata goli 4 hizo?
Nafikiri nguo anazozivaa ni zile zile. Sijaona kama kuna mabadiliko ya mavazi au ni kwenye upande
Kwenye mfumo tactical anapocheza.
Ni anakufunga kulingana, yani unapewa dozi kulingana na wewe ulivyo na umri wako. Nafikiri hata ukienda hospitali dokta anakuuliza kwanza una umri gani, una uzito gani. Kwa hiyo unapewa kulingana na hivyo. Hawa hawakustahili kufungwa goli 4. Walikuwa wanatakiwa wafungwe 1 ama 2. Lakini sasa kuna mdomo walikuwa wanautoa tangu jana ama juzi, walikuwa wanazungumza na ndio maana ukaona hichi kilichofanyika. Kwa hiyo kwa kifupi, Yanga Afrika tumefanya shambulio la aibu.
Mboto, mechi inayofuata ni tarehe 19. Unazungumzaje? Maana mtani kama vile mechi inayokuja tarehe 19 kama naitaka hivi, na nyinyi pia mnaitaka.
Sisi tunawataka kama juisi wale mabwana. Yaani tuna hamu nao, kama unaposikia mtu anasema nina hamu na juisi, na sisi ndio tuna hamu na wale mabwana. Kwa hiyo tunategemea kuwafunga na tutawafunga kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao na sababu za kuwafunga tunazo.
Wana kikosi pale, kuna Ateba.
Nani?
Ateba yuko pale ana score. Kascore game mbili mfululizo, kascore dhidi ya Azam, aliscore tena game dhidi ya Ahli Tripoli akaenda kuscore kule tena.
Lakini nataka nikukumbushe vile vile kwamba hao hao walimletaga mtu anaitwa Kobe, sijui Obe, anaitwa Kobe Bryant sijui nani yule? Jobe. Walikuwa na Jobe, walikuwa na mtu anaitwa sijui nani, yani walikuwa na watu wa aina tofauti tofauti, na mkawa mnatuuliza maswali haya haya, lakini kilichokuja kuwakuta nyinyi mkawa sasa ndio watu wa kwanza kuwatetea.
Mboto wanajiita mabingwa watarajiwa.
Nani?
Wanajiita mabingwa watarajiwa.
Sasa unajiita bingwa wakati hata kuna mechi mwenzako hajazicheza. Yaani wewe kuna mechi umezicheza, yeye mwenzako bado hajacheza. Na kuna mechi bado wewe hujazicheza. Yaani achana na kucheza na Yanga, hawajacheza na Mashujaa, hawajacheza na
Siki.
Ndugu yangu, nipo kwenye sekta yangu, najua naitumikia taifa sasa hivi, kwa nipo jambo, niko kwenye jambo na perform, kwa hiyo
Haya basi, wananchi wanataka kukusikia, mechi imekwisha. Tunataka shairi moja la kibabe.
hapo tayari
Ehe,
hatuna tena kulemba, wananchi tushamua.
ndio hiyo hapo. Naam,
Leo tumeanza na pamba goli nne tumemrarua,
mashallah.
tunawasubiri Simba cha moto watajionea.
Oh.
Makoro akae tayari Oktoba 16.
Naam,
Si walitaka mengi magoli, sasa mbona inauma?
naam.
Tunashinda kwa halali, hatushindi kwa dhulma. Wenzao wamekula nne, wao watakula tano.
Inatosha kijana wangu, wananchi watakuwa wameridhika kwa sababu hawajakuona kwenye mechi mbili. Ndugu zangu, leteni habari.
Goli nne namba moja zimepanda.
Mashallah. Kwanza nadhani tulifanya interview kabla ya mechi na nilikueleza wazi kwamba leo haiwezi kuwa rahisi kama wao wanavyodhania. Hizi mechi mbili zilizopita, mechi tatu takriban tulizocheza, Young Africans wote wale tayari tulishawahukumu goli nyingi. Huyu ndio mmetuambia ndio mgeni kwenye ligi, hajui ubora wa Yanga, hajui chochote kuhusiana na Yanga. Inawezekana angeondoka na stori nyingi kwamba labda Yanga hatishi, lakini kilichomtokea ataenda kuhadisia ubora wa Young Africans. Na yeyote ambaye hajawahi kucheza na Yanga akala chuma nyingi, hii ndio adhabu yake. Ila yupo mtu mwingine ambaye anakuaga na dharau dharau, yeye hata akipigwa vipi, yeye anajifanya bado ana uwezo wa kukukuruka. Huyo sasa ana kipigo special.
Nakijua kipigo special.
Kwamba ndo mmeanza kumshtua.
Aha, sisi hatumshtui mtu, sisi tuna kipigo special kabisa cha kimya kimya. Na wallahi nawaambieni, hii wiki tutafunga midomo yetu kimya kimya. Wakati tunataka kumchinja mtu, yani hatutapiga kelele na mtu yoyote. Tutakaa kimya wana Yanga, tunasubiri mechi tu. Hatutaki kelele kwa sababu washaanza kubeza beza, washaanza kupiga kelele kuhusiana na kina Prince Mpumelelo Dube. Tunataka shughuli ianzie tarehe 19. Hivi mpo? Mpo? Tarehe 19 mnataka kuijua ikoje? Kwenye zile namba zile kuna msanii mmoja wa Yanga anasema kinamba namba. Msanii mmoja wa Yanga mkubwa sana akaimba, anasema kinamba namba. Sasa kwenye zile namba ni tarehe 19. Kwa hiyo ile moja ile iweke huku na 9 iweke huku, alafu utajua nani uko nyumbani na nani uko ugenini. Matokeo utapata hapo. Kodi hiyo ni mwapanyie tu, simpi mtu mwingine. Kama unajiamini na hiyo kodi unaweza kuifungua, ifungua kwenye timu yako, nenda kabisa kwa waganga, nenda kwa wanani unaotaka wewe, kwa sababu mpaka sasa hivi mganga walioambiwa wamtafute unamjua?
Nani?
Yaani ili Madunduka wapate ushindi kwenye mechi ya tarehe 19, mganga wanaotakiwa wamtafute mganga aliyepitiwa na Pididi ndo atapata matokeo. Watamtoa wapi? Yaani ili washinde mechi ya tarehe 19 wamtafute mganga ambaye amepitiwa na Pididi ndo atashinda mechi.
Sema baba, sema.
Sasa kama hutompata mganga aliyepitiwa na Pididi, jiandae kula hizo goli ambazo nimekwambia kinamba namba, kinamba namba, kinamba namba, kinamba namba.
Lakini wanasema pia mgeni ni matapeli, pengine alipitiwa naye ni
Nani?
mgeni matapeli.
Sasa labda wakwao, na ndio maana nimesema mganga ambao wanatakiwa wampate ni mganga aliyepitiwa na Pididi. Wakimkosa mganga huyo, wakija Benjamin Mkapa, ili nawahakikishia ile timu sisi hatukuitengeneza kikawaida kawaida kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara peke yake. Ile timu ni ya klabu bingwa. Ndio maana ligi sisi tunatafuta alama tatu tunakaa kushoto. Hatuna story na mtu. Sisi tunatafuta alama tatu tunakaa kushoto. Hayo magoli mengi wakati mwingine mnatutafuta. Sisi tunatunza timu yetu kwa siri. Aje National tumkande 5 tumuondoe kwenye robo finali.
Mnamtaka National tena?
Aje Mamelodi tumkande kwenye robo finali, goli za kutosha kimya kimya, kwamba anavyoona kwenye ligi Yanga sio anamfunga Geita Gold 1-0, Yanga sio anamfunga sijui Ken Gold 1-0, Al Ahly achukulie poa hivyo hivyo. Sasa kwa sababu wanatulazimisha, tutaanza kumfunza Dunduka ili National Ahly ajifunze kupitia Dunduka namna gani watu wanapokea vipigo kutoka kwa Yanga.
Godi, ni kama Ibra Bacca yuko serious
Top scorer huyo wa msimu huu. Wewe unazungumzia nani? Kataka penalti ile pale Aziz Ki kasema tu bwana ngoja na mimi nifungue kurasa magoli. Lakini Ibra alikuwa anasema mwanangu msimu uliopita Azizi mimi si tumekuacha penalti zote. Mimi msimu huu ndo top scorer.
Nipe hiyo.
Eh bwana Ibrahim Bacca mimi najua atafunga sana. Nyie kuna kitu hamkijui. Magoli yale ya kupiga simu mengine nayo yamesogezwa kwa fullback wa mpira. Ibrahim Bacca atafunga na kwenye dabi atafunga tena. Yaani kwenye dabi jiandaeni kwamba tutapokea goli kutoka kwa Ibrahim Bacca.
Bwana Godi, tuzungumzie kiwango cha Babu Kaji Sure Boy. Unakionaje leo?
Kwanza nikisemaga kwamba Sure Boy ni kiungo nambari 8 wa muda wote wa ligi. Naomba tukubaliane kwa hiyo kama